Yeah, man.
Yo, what up guys? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi. Make sure umesubscribe, like, comment na share your video. Yeah, circulate. Rada msoko aje?
Fit sana.
Kobie.
Kabisa.
Manze straight to it, Mr. Kariuki.
Aha.
Manze anakuwa accused of 80, 81 million shillings scandal.
Pale UAE, eh?
Manze pale hivi anaambia alipiga scam moja safi.
Aha.
So what happened ni huu msee alikuwa dubs anatafuta kazi. Unaona?
Okay.
Akapatana na msee Mnaija. Akamwambia ni unatafuta job? I got you my nigga.
Red flag number one.
Nipatie nini? Nationality red flag kwanza.
Eh,
Ya kuna kitu naweza niconvince ati unanipea job Mnaija.
yeah.
Nipe documents zako. Nipatie ID hapo hivyo na copy ya permit. Namba nipatie au hala at you. Enda relax. Usitama tena. We tulia. Msee after some time huyu jamaa reach out, unaona? So akiwa ametulia, makarao wakakaa. Place alikuwa na stay.
Yeah.
Ni aje, come. Wakashikwa na yeye na mganda fulani. So kuenda nini nini mbaya ni nini nini, akaambiwa kuna scam fulani umepiga ya 11 million shillings.
Haste. Aha.
Kabla ajitetee nini aseme ati ID nilipatia msee fulani, alikuwa nitie job na hakunitia job nini nini, ashawekwa ndani mwaka moja. After hiyo mwaka moja before hata iishe, scam ingine ikapigwa 70 million, kampuni fulani imeoshwa akiwa ndani.
Akiwa ndani. Okay.
Documents zake ndizo tu zimetumika kutengeneza email na kufungua account huko, na already account yake ikarushiwa kama I think 11M, so ikakuwa bado documents zako ndizo zinatumika, so yote amount yote ikakuwa ni 80.
So alikuwa amepeana pia account number.
Si msee ashafungua account na jina na ID, si tuko na ID yako?
Oh, na ID yake.
Tushafungua account. Unajua hata tukienda pale, unajua Africa tukienda pale nakwambia hiyo nilipigwa some time back.
Okay. Yeah. Yeah.
Sasa nimekula kakuku nimeshona. So atakuwa sawa. Na already unajua ukinionyesha ID station nikikuuliza, but unakaa Mnaija. Ni hii ndio ID yangu, unaniambia nini?
Yeah.
Hiyo ndio ID. So msee ikakuwa ni anasukuma namba huko. Baadaye ikakuwa ni kitu tricky sana hiyo. I think msee hata ukipoteza ID saa hizi ama hata passport, iripoti immediately.
Tricky, yeah.
Wewe ukinotice umetafuta uioni, iripoti immediately.
But unacheki situation yake ni different cause haikupotea, alipatia msee na he didn't suspect anything, so hapo kwa kuripoti ingekuwa tricky, but kuna, yeah, tumesema hii kitu mara kadhaa, when someone is desperately looking for job, thinking haikuangi straight, unaona, unakwanga tu in that desperation mode and uta make decisions tu zingine cause unajua vizuri job haipatiani kwa streets, ndio right?
Ulipatia msee si ndio? Aha. But sija reach out in few months. Me, I think angeripoti immediately.
Ingia kwa ofisi, tafuta job, toka, enda next, next.
Place tunaweza kutrace.
Lakini ukipatana na msee tu along the streets ama kwa hoteli mnakula, then akwambia, "Yo, naweza kupatia job," hiyo inakwanga tricky.
Timpatie documents zako.
Second, na feel angepeana ID, angepeana a copy of ID, unacheki, juu hata ukienda kwa ofisi kutafuta job, they ask copy of your ID, copy of your passport.
Si kama mna need kuchange ni copy, si original. Wa need anything ni copy. Hata passport copy.
So yeah, but na feel situation yake ilikuwa tu hiyo desperation, anatafuta job alafu kuna potential hapa.
Ama pia ile do alikuwa umemwambia.
Yeah, but
Maybe alikuwa amemwambia do ingine pia ikakuwa confused.
yeah, so ikamsukuma, ikamconfuse, but wasee tu.
But ukikaa hivi utukae nimekwambia job, unaona?
Yeah.
Tuko tunaweza ongea after one month iwezi ni reach, unaona? Niko na ID yako huwezi ni reach. Si mimi nafikiria hiyo ni red flag immediately.
Yeah, exactly.
Tuko tunaongea at a certain point, sijui kama hivyo ndivyo ilienda, but nasema lazima ingekuwa hii time yote yenye na chill na hata nishaachana hiyo story naanza kutafuta pia job ingine.
Yeah. Yeah.
I think angekuwa sha report.
Yeah, by the way, yeah, actually pia na feel hata ukifanya ukitafuta job, you don't go to one organization alafu wakikupromise job inaishi hapo, unaendanga zingine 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 hivyo, then you just sit back and wait for yenye itajipa mbele, unacheki.
Yeah. Zizi, lazima unaendelea. Nangoja ma feedback.
Yeah, so it's quite unfortunate na si hatufai kusema wasee wa learn from this incident cause It's such a painful incident. Lakini wasee tu wakuwe careful na documentation zao, especially in these Gulf countries. Manze, document ndo kila kitu, unacheki.
Manze inakuwa ni tricky.
Unaweza toka, I think kuna pia time Abeli alipiga story, one of these Gulf countries, kuna msee ametoka tu kwenda kwa shop which iko few meters from his place, akapatana na makarao, documentation ziko kwa nyumba, ingia, na akakuwa deported hivyo.
Huwezi wasikiza.
So at times it depends una deal na nani, unaona.
Hata nishaisikia msee uko kwa gate, unatoka tu hivi kwa gate inapita
So yeah, kuja check, unaona, yeah.
haya ingia hapa. So inakuwa ni tricky sana. Huwezi anza kuambia hata hiyo time ya kupea story ati ID iko wapi nilipoteza, ingia tupe hiyo story ukiwa hapa.
So bado tuko kwa hii story huyu msee, na feel pia the fact that ako ndani, right after aliyekuwa ndani bado kuna heist ingine pia ilipigwa.
Inakuwa nini? Ingine ikagongwa.
So I think hiyo ni kuonyesha huu jamaa ako clean, cause I am very sure alielezea kila kitu.
Like unajua nini? Tunajuaje mjuani na ule msee?
Sasa shida iko hapo.
Yeah, huwezi sasa tuwezi kutrust juu ingine imegongwa, unaweza kuwa ulijisacrifice na do hii do yangu isukumiwa family.
But with the system na technology huku, they cannot trace.
I think mnaweza trace, but unajua pia wale wase wenye wana kama unaweza piga pia na hii system na technology unawapiga 80 million.
Wanaweza trace, yeah. Yeah.
So definitely pia wewe umejiprotect.
Pia wewe pia uko ahead of them, yeah.
Yeah.
Uko protected sana, ni ngumu kukupata.
Mnaija amewaosha mbaya.
Yeah, so the fact that number one, I don't think mi naweza piga any deal na Mnaija. Pole.
Sina ubaya lakini
Walai sina ubaya, lakini hawa tu anga tu ni red flag anytime, like walking red flag.
wengi ni ngori.
Kwanza ikam ni story na job. Story na job zi hapana, hatuwezi.
Haiwezi hata kidogo.
Yeah.
Manze jo Kariuki hapo anasukuma namba 80 million hajaguza hata bob.
Yeah.
Na zote ziko tu na jina yake manze.
Noma, ni noma.
Hapo wase wanafaa kujichunga sana.
Vitu zina yeah, alafu unacheki ni msee tu alikuwa anatafuta job. So you wonder why such bad things happen to. Sitaki kutumia the word desperate, lakini at that moment alikuwa tu anatafuta job, alikuwa kwa hiyo situation. Unacheki.
Lakini I think unaona hiyo desperate, vile yako desperate, msee mwingine akajua hii ndio opportunity yangu.
Yeah. Yeah.
I will take your advantage. John, niko sure nikikwambia anything na kupromise job juu maybe pia unajua mapipa zinakusukuma, maybe visa inaenda kuexpire, unafaa kurenew ID nini nini.
Yeah.
So nikikupiga na ka promise hivi, ni ushanitolea ID na nini.
Sahii unajua ukitoka hapa nje hivi upatane na msee anatafuta job na ka potential employer kwake.
Sasa hiyo ndio itakuwa nini.
Akikuangalia tu hivi anaona potential employer.
But sasa tukipatana kwa street hata, but mimi nitakuadvise wewe enda place fulani enda ujaribu.
Yeah. Exactly, yeah.
Sina, mi sina.
Yeah. And okay, najua hawa wasee wana recruit, go try, unacheki.
Lakini nikisikia maybe naweza kuambia But tuwezi patana nikwambie nipatie ID, nipatie mapepa zako.
Yeah. Yeah, inakwanga si fiti, si freshi.
Ai zizi. Hapo unapata unasukuma namba bure. Manze na it's very sad. Sasa unachukua msee hivyo tu kimchezo mchezo.
Yeah.
Anaenda kusukuma namba Dubai manze.
Yeah.
Na hata hujaifanya job.
Manze.
Hizo ATM alikuwa job akapoteza job.
Alikuwa job, akapoteza job, right? So alikuwa in the process of looking for another job.
Manze, hebu niambie sasa hizo do zimepotea hivyo. Sasa yeye hatajaiguza hiyo do.
Hata pesa, hata iguze hiyo pesa juu si account yake real, unacheki.
Do hajaiguza. Ni Mnaija tu alienda nayo anajibamba mbaya.
Yeah, but hope atatoka na ataanza tena.
Sasa hiyo ni kumaanisha hiyo kutravel kwa travel ban huwezi kujaga huku.
Yeah, haezi. But life unaweza start again, eh.
Which ni sawa pia. As far as niko mtaa na niko free. Acha niende nitulie huko.
Home is the best, man. Unacheki, yeah.
Sasa na wewe Mnaija sasa unadhani bado wako huko ama after
Ana ball tu, ana ball mahali.
hiyo aliclear kaenda Nigeria mbaya. Juu hata mimi siwezi ngoja.
Hiyo pesa ni mzuri, anaweza enda tu atulie huko.
Hiyo pesa ni mob. Nasikia ni 2 million nini dirhams.
Ehe. So hiyo ni pesa mob sana kwao.
Hiyo mi quick fast naenda mtaa.
Yeah.
Sasa hata mtu anakuambia si tuende vacation Dubai zi, anambia zi, Mombasa is everything.
Ah, ah.
Ambia zi, mimi na support local nini, yeah.
Chali, eh.
Unashangaa nini umsenda kaa gavana fulani buda utokangi zi.
Mbona atokangi?
Ambia zi, mimi napenda ku promote local culture na nini.
I've been out for long, you know.
Si ndio, yes.